Karibuni guys, leo tupike makorona with cream na spinach. Ehe, leo tupike hii ndio leo ni Monday, hii ndio, na kuna nyama hapo, chicken breast. So karibuni sana, tuendelee kupika. Sasa hivi wacha niweke kitunguu. Leo hata hatukuwa na plani ya kupika hizi chakula, lakini hii cooking cream ilikuwa imebaki, na ikibaki inafaa kukaa siku 3. After siku 3 hufai kuitumia tena. So nikauliza Waiguru, hii cream tutaitumia na nini kwa sababu itaharibika. Then tuka plan kupika hizi makorona. So tuendelee kupika mpaka mwisho. Yeah guys, nimeweka kitunguu saumu. Sipendi kitunguu saumu ikiiva sana. So nangojanga kitunguu inakaa brown kidogo, then naeka kitunguu saumu. Alafu hizi hazitakangi kuwekwa viungo nyingi, ati uweke hii, uweke hii, uweke hii, hazipendi. Zinatakanga tu ile tu harufu ya ile taste ya cream ndio inasikika. Kwa hivyo sitaweka ati viungo, sijui niweke nini ama nini. Nitakuja tu kuweka curry na coriander seed na niweke black pepper. Guys, nawaambianga na pilipili. Nawaambianga black pepper ni nzuri sana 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 sana, especially kwa wale watu nini, hata nisi mix vitu, lakini nitakuja kuambia kwa nini pilipili black pepper ni nzuri ama pilipili ya kawaida. Nishasema uzuri wake, lakini nitakuja kuambia tena tu video yake ikiwa peke yake. Na hizi msisahau haziekangwi nyanya. So guys, hii ndio black pepper, ndio hiyo. Hii ni pilipili, tumeandikia huyu nani ameandika na jina yako, ndio hivyo wanaitanga na Kiindonesia. Na hiyo ni paprika, na ndio hii kidogo tu, lakini pilipili nimeweka kwa wingi. So hii ndio time poa ya kuweka, hii ndio time nzuri ya kuweka hizi vitu ndio zichanganyike vizuri.
Kasih langsung
Yeah guys, tunaendelea. Utamu wa hizi makorona ni hizi mushroom, unaona? So nataka kwenda kuweka viungo za zingine sasa. Okay, so guys, hii ndio curry powder na ndio nimewaambia nitaweka. Hii itakangi viungo nyingi. Haya, hii ni ka cinnamon. Napenda sana cinnamon. Hiyo na naweka kadogo hivyo. Hii ni coriander seed yenye niliwaambia ni nzuri. Unachota kijiko moja yako kwanza, unakoroga, unakunywanga ukipika. Ni nzuri, niliwaambia sana kwa kuosha damu, kuosha mbovu wa mkojo, na ni nzuri na faida zingine nyingi sana. So mnaangalia, mnaona ati mnaangalia, nimebakisha Maggi. Unajua Maggi? Sijui kama nikimtuma ataenda kulete. Acha nichukue maji ndio tuendelee. Haya guys, hii ndio Maggi, maji mimi naitanga maji. Penye tu Iguro naitanga, mimi ndio naitanga maji. Hiyo ni kama Royco cubes za Kenya. Si mnaona? Na hii haiwekangwi nyanya. So tunaweka firifiri rumi ama hoho. Ndio hizo. Tunaweka. Na tunaweka mushroom. Hapa tu ni venye utapenda kuchanganya. Ni venye tu utapenda kuchanganya. Kuchanganya. Mbona utu hatutoki, nitatutoa baadaye. Then niliwaambia napendanga kuweka dania ndio zina nini?
Ile harufu ya dania inapika, inasikika yani kwa viungo. So nishaizimia moto, yani moto iko low kabisa. So nataka sasa kupandisha moto kidogo namna hiyo, namna hiyo. Na hata sijui zitatestaje juu nimefunga, sijui. Naeka chumvi, sikuwa nimeweka chumvi. Na nilifanya vibaya kuchelewa kuweka chumvi, ningeweka ile time yenye niliweka zile za kwanza. Ndio hizi nyama zishike chumvi, zinataka zishike chumvi na zishike pilipili. Sasa guys, hebu niambie ukipata utu na kaugali, si ni tutamu? So ndio hivyo, nimepandisha moto na hapa maji ya makorona ndio hiyo. Kupika tu ni mahesabu tu, najipanga. So hizo viungo, hizi ni viungo hazijaungua, ni viungo zimeshika chini, zimeshikana, si mnaelewa kwa mama? So hapa sasa inatakanga ukae rada, isishikane zaidi. So ni kama hivyo venye mnaona. Hii ningependa tu hivi na kaugali ama chapati ama kubus. Nikule na niende nilale. Nikule tu na nilale, hakuna kufanya job. Ehe, guys, tunaendelea. Mi bado niko pale pale tu ugali. Ningepata ugali. Bado ninafunza mwenzangu hapa bado. Hizi ndio zile spinach. Ziko na bado ice, lakini hiyo ice itaishia hapa. So hizo ndio spinach. Sasa ladha ya hii makorona pia ni spinach. Spinach usiweke nyingi ati ikae spinach mingi, hapana. So acha tukoroge vizuri. Ehe, ndizo spinach nimeweka tayari guys, na hazina mambo mingi. Sasa ni krimu sasa. Krimu ukiweka unabakishanga ingine, usiweke yote. So guys, imagine ni chakula tu ya dakika hiyo hiyo tu dakika, imagine unapika hii chakula watoto wanapenda sana na wababa wanapendanga hii chakula. Juu hata huku kwetu naonanga wanaume wanapenda hii makorona krimu, wanapenda. Na nataka kuweka cheese ndio inone, ndio hivyo ikuwe thick. Even hii ni thick and cream, but tumeongeza nini ndio ladha ikue nzuri. Si mnaona hatujaweka nyanya. Inafaa kwanza sana sana kukua white, hata haifai kukua hii kayelo unaona ni ya ile paprika, haifai, na pia pilipili. So hivyo tu chakula ndio iko. Makorona unaweka, bas, unapikia mume wako, watoto wako chakula nzuri hivyo. Sasa tutaenda tu kuipunguzia moto kabisa. Sasa ni makorona nipike, bado sijaweka makorona. Juu hizi makorona zinaiva haraka. Unaona? Hizi makorona zinaiva haraka. So nikisema nieke na akili yangu bado iko hapa, itakuwa inaweza ikaiva excess. Unajua makorona haitakangi kuiva sana. Lakini sasa hii ikiiva na makorona iive, nitaziacha kwanza. Sasa nikitaka kupakua ama kupeleka kwa meza before dakika 10, sasa ndio nitazimix. Ndio nitazichanganya before dakika 10, ndio ziende zikuliwe, ndio nitachanganya. Wacheni niweke hiyo nini ndio nisisahau hiyo. Ndio hiyo cheese yenye nimeweka, ndio hii, mnaona kijiko? Cheese ndio hii. Ehe, ina ladha pia yake. Acha nifanye hii ndio itoke kwa kijiko. Ni hivyo sasa. Sasa hii chakula iko tayari na ninazimia moto kabisa. Hiyo saa hii tumemalizana. Nikiambiwa nipike hii nafurahianga. Hii kupika ni very easy. Alafu hii kitu yote unapika na cream inajipikanga yenyewe. Juu ile cream inaekanga chakula tu inakuwa na ladha. Ukiambiwa upike usiogope. Mi hii nimepika. Ndio na ndio maana nimeuliza Waiguru, hii cheese sitaharibika leo tusipopika, tufanye nini?
Niambia pika makorona. He, nimeenda kama umeme asi change mind. Na niambia kali walitupa hiyo haina shida. Si unajua hii hata ukitupa kwa haina shida. Pesa iko nyingi. Lakini ndio hivyo guys. Tuendeleeni. Guys, makorona zangu ndio hizi, na hapa ndio watu wengi wanaangukianga mtihani. Ukiacha tu hizi makorona kidogo zive excess, hiyo chakula inakuwa imeharibika. Sasa hapa ndio kuna kuanga na ile changamoto, lazima akili yako uiweke hapa, uangalie, na kama umekuwa na uzoefu wa kupika unajuanga tu. Haitakikani ive sana mpaka ikimane ikuwe ni kama kiugali, hapana. Inafaa iive tu vizuri, yani isifanye nini? Isibondeke. So mimi niko hapa nimesimama tu. Guys, makorona zangu zishaiva na nikazitoa maji, na ndio hii kaluna. Hii ndio stew, nataka sasa kuimix. Juu naona time ndio hiyo inasongea. Yeah, ndio hiyo nimeshaiweka. Sasa niache dakika kama hiyo 10 yenye niliwaambia ikue ishikane, alafu itakuwa tayari kuliwa. So guys, upishi wangu naishia hapo. Hapo ndio upishi wangu naishianga, zaidi hapo hakunanga. So hivi ndio unaweza ukapika ukiwa pale nyumbani. Na ninaona ni kama nitaongeza cream. Ndio niliwaambia cream mtu amalizangi. Sawa. Cream mtu amalizangi. Ifai kukauka sana na ifai pia uweke cream nyingi. So inafaa kuwa kati kwa kati, ikuwe wet. Jaribu kupikia watoto pale nyumbani, watapenda hii chakula. Watoto wanapenda sana, watoto na wababa wanapendanga sana sana sana. So hiyo ndio makorona yangu, inafaa kuwa hivyo white, haifai kukua na nyanya, labda tu upende kuweka. So hapo ndio tumemalizia, na msisahau kusubscribe.